Na hao watu wanatoka town na M-Pesa.
Ah, M-Pesa. Akipata sawa.
Tuache hapa hivi, si
Hapa hivi
Ah, mtaka
tupige pige kwa maraundi.
si twende hivi.
kutuacha hapa hivi.
Na tukipika.
By the way, acha si tutulie hapa hivi, si ndio?
Hadi nilikuwa nimechoka.
Awaseni ajeni, nyi fikeni huko sawa.
Acha si tuzunguke
Sawa.
Shakini fikeni huko, acha si tutulie hapa.
zunguke huku hivi. Tutachekiana.
Sawa, saa kimoja.
Eh, mfikie saizi msikawie lakini sawa.
Sawa mo. Kunarudi saa hii.
Eh. Sawa, iko fiti. Tutakupata tu hapa hivi. Ai,
Hii bwana, unataka inje gari unataka inigonge.
haitakugonga si nimekuwa mbali.
Hii bwana gari winje bwana iko na magari mingi.
Si nilikuwa nimekushika mkono.
My brother kuja huyu atatuua bwana.
Enda tuone
Huyu atatuua bwana.
Hawezi, hawezi, ni Nairobi.
sasa
Unataka kutuua bwana. Wewe twende tu. My brother kuja twende.
sasa tufanye biashara bwana.
Sasa mnaenda wapi na nimetulia na nyinyi?
Twende tuuze, wewe tuuze bwana, twende bwana.
Tutafuta kwa njia yenye haina gari mingi.
Twende.
Sasa huku tu ni magari ndio huku sawa.
Kuja tuende, watakugonga tu tuende.
Tutafuta kwa njia yenye haina magari mingi.
My brother,
Very nice.
wewe unaelewa tulikuwa tunaendesha ndege, si ndio? Na vile serikali imeona saa hii ati uchumi imeharibika kidogo. Na kazi Wamepunguza watu, si ndio?
Hii.
Sasa tumeamua tu hizo nguo tu kuuza hizi tufanye biashara ndio watoto nyumbani wako.
Uza nguo bwana, uza nguo bwana.
Ama nini sister yetu?
Ona, uza nguo.
Lakini umechoma sana. Ukivaa na mimi kesho.
Tumesikia mtoto yetu.
Sawa.
Sasa tunafanya biashara hata bibi yetu hawajui wanajua tunaendesha ndege. Sasa uchumi sasa hawezi sasa huko
Na sasa wakikuja wapate hivi sasa.
Wewe ngoja kwanza.
watafika aje? Ni ngumu.
Nitoe kwa hii kitu kwanza.
Ni ngumu bwana. Ndio tukaa hapa tuuze vitu niko na tuanze kupanga
Sasa ona hata vile umekufa.
Nice.
hizi.
Tandika hapo.
Tuandika hapa vitu tuanze kuuza hapa haraka haraka. Ni kuuza vitu ni kuuza.
Kama niweke radio, kaa bado nyinyi mna.
Weka sura bwana, weka sura.
Tunatandika vitu.
Weka sura bwana.
Tandika tandikeni. Hapo inachemuka.
Mambo yanachemuka bwana. Weka sura. Hii shilingi 200. 200. Hii 200. Hapo iko koti na shilingi. Hai. Hivi
Hapo
sasa unaona hiyo mtu wa pikipiki akichukua hivi anaweza kulipia mabanki cha. Mabanki unajua unapata mabanki cha.
sasa na hii nini?
Unajua mafundi watakuwa hii mtu ananunua haraka hiyo. Eh? Tunataka gani bwana? Viatu chakua. Ongea lazima achukue viatu ndio.
Ndio hiyo ni 200.
Ni 200. Hii ni 200.
Unaona ni mpya, imetoka kwa duka leo.
Baadaye bana.
Wewe bana niko na kufananisha.
Hii inakutosha, jipime uone.
Sisi ndio mlisema mnaendeshanga ndege.
Eh?
Sisi wetu ndio ulisema unaendesha ndege.
Eh.
Wewe ngoja kwanza.
My brother, huyu jamaa ametuchukua hata tunaendesha ndege bwana.
Ngoja kwanza.
Wewe ulisema uliambia sister yangu unaendeshanga ndege wewe.
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza apime ndio tuelezee.
Pima kiatu kwanza ndio useme bei ni ngapi.
Na hii nayo?
Hii viatu mimi nilikuwa natembea Mount Sinai nikapata Moses aliangusha huko.
Na hii nayo ni ngapi?
Hii viatu saa hii hata ukienda soko zote, ukienda Mateto ukuje Webuye ukizunguka mizigo hauwezi pata.
Huwezi pata.
Na hii nayo mnauza how much?
Hii viatu bei ni rahisi.
Ngapi?
Hii ni 200.
Ona.
Hii ni 200.
Ona.
Lakini wewe udanganya sister yangu unaendeshanga ndege wewe. Sasa hii unajipata hapa aje?
Sikia sasa point. Yaani kumbe nyumbani tumesifika bwana. Yaani jamaa anakuja tunaendesha ndege.
Wewe bwana,
Umetulia wapi bwana?
wala wewe ulisema unaendeshanga ndege bwana.
Sisi tunaendeshanga ndege.
Sasa nashangaa uko hapa hivi kweli tu tukuje na sister yetu waona hawa watu.
Tunaendesha ndege. Suelezee kwa nini bwana tuko hapa?
Hapana.
Kwani mlisema mnaendeshanga ndege?
My brother, mnaishi Kenya gani nyinyi?
Wacha waelezee.
Mnaishi Kenya gani?
Hao watu walisema wanaendeshanga ndege bwana.
Tunaishi Kenya. Hii Kenya.
Ona sasa hivi unapata hapo wanauza.
Mnaishi Kenya ya Ruto ama Kenya ya nani nyinyi? Ya Ruto.
Kenya tu ya Ruto hii.
Kenya ya Ruto moja yenye uchumi iko juu.
Hii ya Ruto. Hapana bwana.
Mnaishi Kenya ya Ruto.
Hii ya Ruto hii.
Nyinyi tu.
Hii tu ya Ruto.
Mimi mambo imechemuka, nimeamua nichukue nguo mbili tatu nikuje niuze angalau nipate kasabuni. Wewe unasema mimi nilikuwa naendesha ndege.
Sasa kidogo. Wewe hapana, wewe ulisema unaendesha ndege.
Nilikuwa naendesha ndege tangu mwaka gani?
Sasa hivi unajipata hapa hivi.
Wacha mimi nimekuwa nimeendesha ndege, yes, sitakata.
Ndege.
Nimeendesha nimetembelea tu juu. Hata nimepita hapa siku yangu anapita na watu wengine.
Sikatai ndege nilikuwa naendesha, lakini vile mafuta ndege ilipanda na huko juu akiweka traffic.
Je.
Saa hii huko juu umejua saa hii ndege pia wameweka traffic juu ya uchumi ilipanda, wakasema nini? Pia juu tunaweka traffic, mapolisi wa jamu wanatusumbua.
Sasa tungefanyaje?
Uko juani unajua sasa hivi tunawapata hapa hivi tunaishangaa bana.
Nikauza ndege, unataka nifanye aje? Unataka nifanye aje? Maneno ya ndege acha tusahau ama nini?
Bana.
Nyinyi ni mandugu kama mimi.
Sawa bana.
Very nice.
Kwani lazima tusahau bana.
Sawa Mambo na ndege achaneni nayo.
Sawa.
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 Unajua siku hizi mimi nimekuwa mwenye njia. My brother, wacha niwafikishe hapa angalau nikirudi hivi mtakuwa tumepatako ya unga ama nini?
Sawa. Sisi tunafanya hivi ndio watoto nyumbani wakule bwana. Kwa wafikishe tu hapa alafu turudi bwana.
Sawa sawa. Na upime kiatu my brother.
Eh?
My brother, kiatu
Wafikishe tu hapo, wafikishe hapo bwana. Eh? Sasa unaona watu kama sasa shida yao ni moja tu.
ona my brother nakuletea
Kwenda kuambia wife wetu sisi sasa tunauza hizi vitu. Hiyo ndio shida yao, wanaenda kuleta hapa wife wetu.
Lakini sasa itabidi uelewe ni uchumi ndio imekuwa mbaya.
Kazi imesimama.
Ni kazi.
Wamesema wanapunguza watu kwa sababu uchumi umeharibika. Sasa sisi imebidi tuanze hii biashara ndogo ndio watoto wafanyaje? Wanawe. Mbona kunao nyumbani ngumu.
Sasa tupange vizuri.
Wanatudanganya tu wanaendesha ndege, kumbe wanauza viatu.
Bana, twende tuambie wenzetu wakuje waone.
Lazima
Hawa watu walikuwa wanatudanganya ati wanaendesha ndege bana. Ati wakuje waone vitu bana.
tuende waambie wakuje waone, si ndio?
Wanasema wanaendeshanga ndege bana. Hapana, lazima wakuje waone. Sasa tufaye fanya twende tuangalie alafu tuone.
Sawa, si tuende hivi bana tuangalie. Sawa, kama hivi tuende.
Sawa.
Na mtu anasema anataka ngapi? Anataka tena. Watakupika bunduki wewe.
Nimeona askari nikaogopa nini nani atanipiga mimi.
Watakupika bunduki.
Atasikia. Sasa atasikia. Nimedhani amekuja mambo amechemuka sasa wanaenda kulala. Wonderful. Lakini
Wateja ndio bwana.
sasa umejua hata nakanyaga nguo zenyewe zitachafuka. Lakini
Mtu kutanga. Sanya customer. Koti ni shilingi 80 customer. Kiatu ni shilingi 20.
Dada,
tumeona
wewe, Yaani ndio unatuambia tunaweza ukakuwa
Wewe msichana unaendesha ndege, hii ndio kuendesha ndege.
Mimi kuendesha ndege sijakataa.
unaendesha ndege, ndio ndege yenye mnauza.
Wewe uliona certificate zangu zinasema naendesha ndege.
He?
Mimi naendeshanga ndege.
Yaani mmekuwa machokora.
My brother, ngoja niwaelezee.
Yaani mnakujaje mnafanya kazi hapa nini?
Mimi naendeshanga ndege. Lakini sasa hii unajua umesikia ukisema wamepunguza wafanyikazi.
Hey, wampunguza aje sasa?
Wametupunguza kwa sababu ya kuuza ndege.
Hii ndio kazi ya kuendesha ndege.
Tuna hasa tupate pesa mafuta turudi nyumbani.
Yaani nyinyi na mmechemka, kazi yenu ni kukuanga aje?
Na mbona wapunguze nyinyi peke yenu?
Nyinyi mnakuja mnafanya kazi mnaitaka.
Mbona wako na wengine? Mbona watu wengine?
Mnafanya kazi
Tunafanya biashara.
Mbona kazi yenu ni kufanya tu.
Unataka
We.